Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu, min alamati saa taqarubu zaman, miongoni mwa alama za kiyama ni kukaribiana kwa muda, muda kukurubiana, yani muda ukawa ni jirani sana. Hizi ni katika alama ndogo za kiyama. Ndugu, tukizingatia na kutafakari namna masiku yanavyoenda, muda unavyokaribiana, tutakubali kabisa mimi na wewe kwamba kwa hakika kiyama kipo jirani, na hizi ni katika alama zake. Leo unaweza ukaamka asubuhi, inafika dhuhuri, haujafanya lolote lile, nakuta muda wa dhuhuri umefika, au inafika la asiri hivyo hivyo, mambo ulikuwa umeratibu yapange katikati yake hapa hujayafanya. Pia inafika magharibi hivyo hivyo. Hizi ni dalili ndugu zangu kwamba muda umekurubiana sana, na kama walivyosema wanazuoni, uhakika wa kukurubiana kwa muda, kwa sababu ukiangalia masaa yake ni yale yale, dakika ni zile zile, lakini pia hata kama una saa yako, namna saa inavyotembea, kama zile sekunde zitakuwa zinagonga hivi 1 2 3, utakuta bado ziko vile vile, tangu ulivyonunua ndio iko hivyo hivyo. Haina maana kwamba labda sekunde zitakuwa zinaenda hivi 1 2 3, hapana, zinaenda vile vile. Kwa tunaposema kukurubiana kwa muda, maana yake nini? Kama walivyosema wanazuoni wengi, wanasema ni yani kuto kuwepo au kuto kupatikana baraka katika muda, yani muda umekuwa hauna baraka. Maana yake nini? Maana yake masaa ni yale yale, lakini unaweza ukaamka ndani ya masaa yale yale, inafika wakati kipindi kingine, yani hakuna lolote ulolifanya, mpaka wewe mwenyewe unastaajabu kwamba mbona muda umekimbia sana, mbona wakati umeisha na hujafanya lolote lile. Hii ni kuonyesha kwamba muda umekuwa hauna baraka. Kwa hiyo, kwa sababu kuto kupatikana baraka katika muda, tunasema ni ile kukurubiana muda, yani umekuwa adhuhuri na alasiri imekuwa jirani, Ijumaa hii na Ijumaa iliyopita imekuwa jirani, Ijumaa ya leo tumeimaliza, utasikia Ijumaa inayofuatia ishafika. Lakini asubuhi tumeamka muda si mrefu sana hivi, sasa hivi tunaingia kulala, sasa hivi asubuhi utaona imepambazuka kwa haraka sana. Hizi ni dalili ndugu zangu za kuonyesha kwamba kiama kimekaribia, kiama kimekaribia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, hakika wao wanaona hicho kiama kama kipo mbali, lakini sisi ambao ndio tumekiumba, sisi ambao ndio tumewaumba hao wanadamu tukawaweka katika dunia hii na kuwapangia kila kitu chao, mambo yao yote, sisi tunaona kiama kipo karibu, kipo karibu sana ndugu zangu. Na kwa haya yanayotokea kwa kukaribiana muda, muda kuwa na kutokuwa na baraka, yani muda sasa hivi umekuwa haufai, muda umekuwa si lolote lile. Hii ni dalili kabisa kwamba kiama kipo karibu. Hivyo basi, na kukumbusha ndugu yangu, zinduka na ukumbuke, utanabahi kwamba kiama kipo karibu. Na kama kiama kipo karibu, umejiandaa nini? Nini ulichofanya kwa ajili ya kiama chako? Umefanya amali yoyote iliyokuwa nzuri ambayo itakayokusaidia? Kama kiama kikasimama ghafla, umefanya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kusimama kwa hicho kiama, anasema yauma tarjufu rajifa, ni siku ambayo litatokea tetemeko, tetemeko litatokea, tetemeko ambalo ni kubwa, tetemeko ambalo mwanadamu hajawahi kuliona, hajawahi kulishuhudia wala kulisikia. Ni tetemeko ambalo litakapopigwa tu basi faswaika, kitakufa Kullu man fi samawati wal ardh, kila kilicho mbinguni na ardhini kitakufa. Hebu fikiria hili ni tetemeko gani? Tetemeko lina ukubwa kiasi gani mpaka likipigwa sauti yake ikitoka, kila kilichokuwa hai kife, iwe mbinguni au ardhini, isipokuwa wale atakaowataka tu Mwenyezi Mungu wabakie kwa muda fulani. Ndugu zangu, kwa hiyo kiama kitatokea ghafla, kiama kitatokea ghafla, lakini dalili nyingi zile ndogo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja nyingi zimekwisha dhihiri. Kwa hiyo ndugu yangu, unasubiri nini? Unasubiri nini kufanya yale yaliyokuwa mazuri? Unasubiri nini kufanya amali saliha, amali ambazo zitakufaa wewe, zitakusaidia kitakaposimama hicho kiama? Ndugu yangu, kiama kisimamo chake, siku yake ni siku nzito sana, ni siku ambayo ina vitisho vikubwa, ni siku ambayo ina misukosuko mikubwa sana. Kwa misukosuko yake na kwa vitisho vyake na kwa uzito wake, mwanadamu atakapotolewa kaburini, unajua ndani ya kaburi kuna adhabu. Alqabru imma rawdun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Ima kaburi linaweza likawa ni bustani katika bustani za peponi, Allah tujalie hivyo, na ima kaburi linaweza likawa ni shimo katika mashimo ya motoni. Sasa wale ambao makaburi yao yamekuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni, tunamuomba Allah tukinge. Amekaa miaka yote kaburi lake likiwa ni shimo la moto, anaadhibiwa, anapata mateso, anapata adhabu. Lakini kiama kitakaposimama, likishapigwa lile parapanda la pili, tatbauha radifa, ikifuatiliwa na ile la pili, wakafufuliwa wote kutoka katika makaburi yao. Kila mmoja anatoka sehemu aliyokufa, aliyodondokea, anainuka. Kwa sababu ya uzito wa kisimamo hicho, Mwenyezi Mungu anasema yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, siku hiyo wataiona, watawaona hao watu ambao wametoka katika makaburi, wamekaa miaka mingi, wamekaa alafi minasinina, miaka mingi, maelfu kwa maelfu, lakini wanapotoka hapo watasema, na wakiona kwamba mbona sisi hatukukaa humu kaburini isipokuwa asubuhi moja tu au jioni moja tu, hali ya kuwa wamekaa miaka mingi, maelfu kwa maelfu. Hii ni kwa sababu ya uzito na ugumu wa siku hiyo. Natambua hapa duniani katika maisha tunayoishi, ukawaona ndugu ambao ni wenye kupendana, ndugu waliokuwa pamoja, wanatamani kila wakati wakashikamana, wakawa kwa pamoja. Lakini hawa ndugu hawa atakaposimama kiama, kwa sababu ya uzito wake na ugumu wake, ni siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia ndugu ambaye leo katika dunia hii anatamani awe naye jirani, akiwa na jambo lake amweleze ndugu yake, kaka yake, dada yake, lakini siku hiyo atamkimbia. Leo katika dunia hii mtu anatamani awe na mama, akae jirani na mama na baba, apatwa na gumu, anachukua simu kama mama yuko mbali, anampigia mama, salamu alaikum mama, nina shida mama, nimepatwa na jambo mama, naomba unishauri baba, naomba unipe mawazo yako. Hata yule ambaye mama hayupo amekwisha tangulia mbele ya haki, au baba, anakaa wakati mwingine anasema ya rate, natamani mimi baba angekuwepo, mama angekuwepo kwa jambo hili ambalo limenikuta zito hili lilonikuta, basi mama leo angenishauri, baba leo angenipa njia, angenitatulia jambo hili. Lakini hawapo wote hao. Anatamani wangekuwepo ili aombe ushauri, aombe mawazo yao, wamtie moyo wazazi, lakini hawapo hao. Sasa angalia namna mwanadamu alivyokuwa anataka kuwa jirani na wazazi, lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake.
Katika maisha haya utakuta bado mtu anapenda kuwa jirani na watoto, akiwa na watoto wake wamemzunguka, anamuona mtoto yule yule ana miaka kadha, yule mkubwa yuko wakati, yuko wa chini, basi nafsi yake inahisi raha, nafsi inahisi raha, yeye mwenyewe anajifaharisha na kujiona yupo na yeye anatamani hawa watoto wake awe nao kila wakati, anawafanyia mipango ya aina mbalimbali. Lakini kiama kitakaposimama, Mwenyezi Mungu anasema wasahibatihi wa banihi, atamkimbia mke wake, atawakimbia watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa siku hiyo, siku ya Kiyama. Ndugu yangu, kikubwa zaidi mimi na wewe tujiandae kwa ajili ya siku hiyo, kwa sababu siku hiyo ipo, ni siku hiyo ambayo haina shaka itakuja. Sasa tumejiandaa nini? Tufanye yaliyokuwa mazuri ili aweze kutufaa tutakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.